Wa Lokoma TV pamoja na Bonatv, niko na mama yangu Bi Star hapa. Amependeza kwelikweli, leo amekuja kutazama wasanii wenzake wakija na jambo jipya. Siri umeiona?
Nimeiona siri.
Unaizungumziaje?
Mimi naiona siri sirini. Kiukweli iko vizuri, sijui mbele.
Kabisa.
Jina zuri, alafu yani tuseme jina ni zuri na wachezaji walivyonadiwa, na kipromo nilivyokiona, kwa kweli mimi naona itakuwa kweli siri sirini.
Kabisa. Tamthilia zinazidi kuja back to back, Bi Star.
Sana.
Tumejipangaje?
Kujipangaje kwenye lipi sasa?
Kwa sababu kuna vizazi vinakuja vinaweza vikatupindua.
Kupindua nini? Sijaelewa.
Vikatupindua kutoka kina Bibi Star wakasahaulika, majina yakafifia.
Yaani mimi kusahaulika ni mwiko. Umeelewa? Kwa nini sahaulike sasa?
Sasa unajua kuna vile vionjo vipya, kuna mtu anaweza akaja akaipita zile za Bi Star zile mpaka watu wakamsahau Bi Star.
Labda nikwambie kitu kimoja. Labda kupumzika tu, lakini nikwambie kwenye tasnia yetu ya maigizo, yani mtu anabaki kuwa mtu yeye kama yeye. Mimi Bi Star nitaendelea kuwa mimi kama mimi. Hawezi kuja mtu akasema huyu yani huyu anacheza kama Bi Star, yani tuseme sijui amemzidi Bi Star. Tutazidiana vitu fulani, aidha atanizidi vitu fulani na mimi nitamzidi vitu fulani, lakini hawezi kunitoa kwenye mstari eti kwa nini naendelea kucheza au na kwa nini mimi nimejiweka mimi ni muigizaji alafu eti mtu anipita, ananipita kwa vipi? Sema tutashindana.
Mtashindana.
Kila mtu atashinda kwa staili ya aina yake.
Jasho litamwagika.
Kila mtu jasho litamtoka eti. Kwa sababu kizazi kipya kikija, kwanza hawana umri kama wangu. Labda kizazi kipya hicho awe mtu mzima. Lakini anapokuja pia akumbuke mimi nimeshakwepa mishare mingi sana.
Wacha we. Maneno haya.
Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Akija anakuja yeye aje kweli amekuja kufanya kazi. Lakini akisema anakwenda kwa ajili ya kushindana na Bi Star, ataanguka yeye, sio mimi.
Sasa kwa vijana wajipange kweli kweli.
Vijana wanajipanga, vijana wakijitokeza inaonekana hamna tamthilia kijana tupu bila mzazi. Kijana akijitokeza basi tutanyanyuana, nitampa madini ambayo mimi ninayo yeye hana. Umeelewa? Hata huyo kijana anakuja anacheza na mimi anategemea madini kutoka kwangu.
Kabisa. Kweli.
Kwa hiyo yeye atakuwa mtoto, mimi nitakuwa mzazi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tuiendeleze tu tasnia yetu, sio mashindano. Yaani ukileta mashindano mnaua tasnia.
Sawa sawa. Nimeona baadhi ya wasanii wenzako kama Irene Paul leo naye pia amekuja kama producer ambaye amekuja na tamthilia yake. Bi Star anatarajia nini? Au tuendelee kumuona tu na yeye pia akialikwa kwenye tamthilia za watu? Je, tutarajie siku moja na wewe ukija na chuma yako mjini?
Nitakuja na chuma kali sana, yani hutotegemea.
Wacha wewe. Kweli?
Na kisuka kichuma kizuri ambacho hakiingii kutu.
We. Hiyo inakuwa chuma Mjerumani.
Kwa nini mtu anichukue ategemee mimi nitapandisha story yake au nitaupandisha mchezo wake?
Kabisa.
Kwa nini mimi mwenyewe nishindwe kupandisha kitu changu?
Kabisa.
Sina papara. Naomba tu Mwenyezi Mungu anijalie afya njema na Mwenyezi Mungu anijalie maisha marefu, lakini nikija na chuma, chuma sikurupuki, si umeelewa? Nikija na chuma wanasema yes, exactly. Hiki ni chuma cha Bi Star.
Hatari. Kwa hiyo unajipanga ili ukija kutoa chuma watu wasije kuwa na maneno mengi.
Waseme kumbe tulivyokuwa tunamshirikisha, kumbe na yeye pia uwezo anao. Kuna siku na mimi nitakuwa producer.
Sawa sawa.
Lakini kitu kizuri sio kukurupuka.
Hongera bwana kwa mjengo mkali, mjengo mkubwa kweli kweli.
Wewe tena.
Mjengo ule bwana una thamani gani? Maana sio kwa mjengo ule Bi Star.
Wala siwezi kutaja figa. Ila elewa tu pesa imeingia mule ndani. Ama kama na wewe baba unaweza kanisaidia nikaendeleza, basi itakuwa vizuri zaidi.
Kumbe kimya kingi kina mshindo.
Ndio maana nakwambia maisha yangu mimi sikurupuki. Sema nyinyi tu mnawafuata watu kutaka kujua maisha yao ndani yakoje. Lakini siku zote mtu ataniona ataona ni mtu wa kawaida sana, atadharau kwa anavyojisikia yeye, lakini mimi naishi ninavyotaka mimi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Siishi anavyotaka mtu. Kwa hiyo matokeo ndio hivyo, watu wanakufuata, ndio siri zangu zingine zinatoka, maonyesha mjengo wangu, lakini si mimi mwenyewe nimeutaka kuuonyesha. Lakini nilisema Mwenyezi Mungu akijalia, labda nyumba itakavyoisha mimi ndio nitafanya nini?
Nitafanya maandalizi yote, labda kama nitaamua kuitangaza au la, kuwatangazia maproducer, kuwaambia jamani location hii hapa. Yaani nilisema nitaitangaza kwa njia hiyo. Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini
Ni mjengo wa vyumba vingapi?
vyumba vitatu tu vikubwa vyenye vyumba 13 kwa 13.
Tatu. Na pesa ambayo umejengea ule mjengo ni pesa ya sanaa.
Pesa ya sanaa, kilimo, mimi nalima, UMC.
Wacha
Kwa hiyo najibana vitu vingi, nikipata 5,000 basi nitakula 2,000, 3,000 nitaiweka.
kabisa.
Ni malengo tu.
Kabisa. La mwisho ili Bi Star nataka nikuulize, msanii mwenzenu Grace Mapunda yuko kwenye hali mbaya hivi sasa. Je, labda ulipata wasaa wote wa kuzungumza naye, nini ambacho kinamsumbua?
Yaani ndo kwanza nakusikia wewe kama yuko kwenye hali mbaya.
Una hii taarifa?
Sijui. Mimi naongea naye na ninakwenda kwake. Kwa hiyo taarifa kuwa na hali mbaya kiukweli mimi sijui, ndo kwanza nakusikia wewe na naona anafanya kazi zake vizuri.
Lakini unafahamu kwamba anasumbuliwa na maradhi?
Mimi sijui chochote.
Ufahamu chochote?
Sijui.
Kuna picha ambazo zimetrend sana mitandaoni, watu wakifananisha muonekano wake wa before na sasa hivi anaonekana amepungua. Watu wakawa wanajiuliza sasa anaumwa Grace Mapunda au kuna nini labda kilichomtokea, au ndo kama vijana wanavyofanya kwenda kupunguza mwili, mambo plastic surgery, kubadilika mwili kwa wembamba.
Yaani huku kupungua punguege vijana tu, watu wazima wasipungue. Kaamua mwenyewe labda, lakini mimi sija yani kuona kuwa anaumwa. Mimi sijai kuona kama anaumwa. Sijui chochote kiukweli.
Na hajawahi kukwambia chochote kile?
Sina kwenda mimi naenda tunaongea, namuona. Kwa hiyo hiyo kusema yuko hoi, hali yake iko mbaya, mimi ndo sijui kiukweli, ndo kwanza nakusikia wewe.
Sasa, lakini muonekano wake wa mwanzo na wa sasa hivi unauonaje?
Ukoje?
Yaani muonekano ambao wa mwanzo na muonekano wa sasa hivi ambapo unapoenda kumuona ni sawa?
Yaani sijui, kwa vile mimi nimemzoea naona sawa tu kama wasichana wengine wanavyojipunguza.
Unaona tu kama kafanya diet.
Naona kama mtu ameamua tu kufanya diet labda, lakini kusema sijui yani labda kwa vile sichunguzi sana.
Sawa sawa. Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako na asante sana.
Haya, asante.
Asante mama.
Haya.